Tukifanya hivyo itasaidia kwa namna mbili, kwamba mpira wa Tanzania utatangazika nje, kwa sababu hii mitandao hii ni vitu vya online, sio? Una post hapa habari, watu wakati huo dunia nzima wanasoma, wanaona, sio? Kwa hivyo mimi ushauri wangu naweza nikasema otherwise sijui niseme ni kuweka hadi kama kufanya kazi mapungufu ambayo yanaelezwa kama hayo, kwamba inatokea unaandika habari ambayo si sahihi. Sasa ikijirudia mara mbili jiulize kwa nini, na ukipata majibu usijiruhusu kurudia makosa. Hata mimi imeshawahi kunitokea, sio kwamba unaandika story baadaye unagundua si kweli, source imekudanganya, sio? Na inatokea, hata mimi imeshawahi kunitokea, na ninakumbuka kuna story ambazo niliziandika baadaye zikawa si kweli.
Kwa stori gani vile?
Story ambayo iliniumiza sana ilikuwa ni ya kocha Patrick Liewig.
Ilikuwaje?
Nilikuwa nipo Kigali Rwanda kwenye mashindano ya Kagame. Sasa nilikuwa na rafiki yangu sana, tulikuwa tumeshibana, tunaaminiana sana. Ikatokea maneno ya kama kuchonganisha kati ya mimi na yeye. Sasa nadhani ilitafutwa namna ya kunikomoa, akasema ndio ikawa hivyo. Kwa hiyo jamaa asubuhi asubuhi akanipa taarifa, bwana una habari Liewig anakuja hapa na huyo Liewig anakuja kusaini mkataba na Mtibwa Alija amesaini mkataba na Mtibwa Sugar 1 year. Kwa hivyo anakuja kuanza kazi. Na yule mtu ni mtu ambaye ndo mara nyingi anakuwa mwenyeji wa Patrick Liewig akiwa hapa. Basi mimi nikamwamini moja kwa moja kwa sababu ni mtu ambaye yani najua uhusiano wake na Liewig. Pamoja na kumwamini, nilijaribu kumtafuta kiongozi wa Mtibwa Jamal Baiza kwenye simu. Nilimpigia simu akupokea, nikamtumia WhatsApp ikadeliver, akujibu. Sivyo, nikajua labda huyu mtu yuko busy, nakumbuka ilikuwa kitu kama weekend. Mimi nikapost ile habari, Liewig amesaini mkataba wa mwaka mmoja Mtibwa. Lakini baada ya muda mfupi nikagundua hizo habari si kweli. Nakuja ku find out, nikagundua niliingizwa chaka. Nikasema da, sasa changamoto kama hizi unaweza ukaziepuka vipi kama watu wanaweza wakajiandaa? Kwa hivyo nadhani ile kupanda sana kwa Bin Zuberi blog, sijui, nihisi kama kuna watu wanatafuta namna ya kuishusha, ni kwamba kupitisha habari za uongo. Kwa hiyo tangu wakati huo nikawa niko makini. Hadi leo kuna watu wanajaribu kudhani mimi ni mtu chipo, kama bwana una habari hivi hivi mtu anakupa habari. Sipuuzi. Sawa, lakini na cross check. Kuna kitu kama hichi hapo baadaye na kausha. Kwa hiyo imeenda na wale watu wanachoka, unaona da huyu jamaa yuko strong. Basi ila kwa kweli ile habari ya Liewig kwenda Mtibwa iliniumiza. End of the day Liewig yuko njiani kuja kurudi Tanzania kufanya kazi na Azam. Naona pengine labda nilimtabiria kitu fulani kurudi nyumbani.
Asante.
Na mtazamaji, hivyo ndivyo jinsi waandishi wa habari za michezo wanavyokuza soka letu hapa nchini na pia vile changamoto wanazokutana nazo hapa nchini katika kazi yao hiyo ya uandishi wa habari. Lakini kwa sasa tupate mapumziko mafupi, alafu tarejea tena katika show hii Kabambe Sports and Game, SPOGA Show ya Mlimani TV.
Pata taarifa mbalimbali kuhusu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Historia,
Tuna historia ndefu ya ukaribu.
habari, tafiti,
Thesis yangu ilihusu modeli, kutengeneza modeli.
matukio na masuala ya kitaaluma yanayofanywa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Yote haya ni katika kipindi cha Kutoka Mlimani, hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, ni Sports and Games SPOGA Show ya Mlimani TV ndio kipindi ambacho kinazidi kuchanja mbuga hadi sasa. Lakini leo katika Spoga Wasifu tumetembelea nyumbani kwa mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba pamoja na timu ya taifa Taifa Stars Boniface Pawasa, ili kujua historia yake ilikuwaje, alipozaliwa na mpaka safari yake nzima ya maisha ya soka mpaka hapa alipofika. Lakini tumeongea mengi kuhusiana na yeye mwenyewe. Kwa sasa Boniface Pawasa anafanya nini? Hebu tushuhudie ni jinsi gani mambo yalivyokuwa huko nyumbani kwa Boniface Pawasa.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, hapa nimetembea nyumbani kwa mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba Boniface Pawasa. Lakini nina mengi nahitaji kufahamu kwake, lakini cha muhimu kwamba nahitaji kufahamu Pawasa ni kwamba Pawasa kwa sasa hivi anafanya nini, labda pengine kuachilia mbali mpira. Tumekuwa tukimtambua Pawasa kwenye mpira, kwa sasa hivi Pawasa ni nani?
Mimi sasa hivi ni mfanyakazi wa kampuni ya Mohammed Enterprise, niko kitengo cha marketing, lakini pia nje na kazi nafanya biashara zangu mjini hapa, nauza magari, ndio navyoendesha maisha yangu kwa sasa hivi.
Na kuna kipindi Pawasa ulienda kucheza mpira nje huko katika falme za Kiarabu, labda unaweza ukatuambia kidogo ilikuwa kuwaje huko na kuna utofauti upi wa mpira wa kule na huku kwetu?
Mpira mimi nakwambia professionals ni professional tu. Watu wengi wakiwa wakiubeza mpira wa nchi za Kiarabu wakiona kama kwamba watu wanaenda retired, watu ambao wamemaliza umri umeenda. Mimi nasema hapana, nimekuwa nchi za Kiarabu kwa takriban miaka 5. Nimekaa Oman miaka 2, nimekaa Dubai mwaka mmoja na nusu, nimekaa Qatar miaka 2, nimekaa Kuwait mwaka mmoja, nimecheza Vietnam mwaka mmoja na miezi 9, nimeenda Rwanda, nimecheza mwaka mmoja miezi 9, nikatoka nikaenda Dynamo Zimbabwe. Nitakuja kuambia kitu kimoja kwamba lazima uwe tayari. Ukitaka kucheza professional mchezaji lazima uwe tayari. Kuna ushindani mkubwa mno kucheza professional, tofauti na vile watu wanavyochukulia. Lazima ujue kwamba kila mechi kwako wewe unahitajika. Kwa hiyo lazima kwanza uwe na nidhamu ya kimchezo. Nikwambie nidhamu ya kimchezo na kujitambua haki zako na uwajibikaji wako na nini unapaswa ufanye ili uweze kufikia malengo yako, kwa sababu professionals jua wewe unalipwa vizuri kuliko wale unaenda kuwakuta. Lakini pia niseme ina faida kubwa kwa sababu unapata ujira mkubwa na unaweza kufanya mambo yako na maisha yako baadaye yakawa mazuri.
Na utofauti sasa wa mpira ambao wanacheza wenzetu kule Waarabu na huku kwetu.
Utofauti wake ni ushindani ndani ya ligi. Utofauti yake wenzetu wamewekeza sana kwenye ligi yao. Kuna makampuni mengi ya mafuta, makampuni ya gas. Utakuta bingwa anachukua hela nyingi, kwa hiyo kuna ushindani. Kila timu inakuwa na mchezaji mzuri, kila timu inakuwa na mchezaji bora, kila timu inataka kuchukua zile hela. Lakini pia nje na hapo wachezaji mnalipwa vizuri, yani mnalipwa kwa sababu ya kesho. Hicho ndio ninachoona ni tofauti. Hapa leo tunalipwa kwa sababu ya kula leo na kesho unaamka asubuhi tena matizi utapewa hela posho, utarudi utanunua ugali, utanunua vibaba viwili vya mchele. Lakini wenzetu kule wanalipwa, ndio maana unasikia Cristiano Ronaldo anachukua milioni 300 kwa wiki. Unategemea kwamba Cristiano ndani ya wiki ya moja anaweza kumaliza milioni 300? Hiyo ni kwa sababu wanamlipa kwa sababu ya kesho. Yaani kesho yake akija kuwa kachoka, miguu inamsumbua, amepata labda kansa, amepata ulemavu, amepata kitu fulani kutokana na mpira, yule mtu anaweza kujistil. Ndicho ambacho nasema ina tofauti kati ya professionals na amateur tunayocheza sisi.
Na labda tuje sasa kwa mimi nahitaji nimfahamu Pawasa, labda historia yako, pengine ulivyozaliwa na safari yako ya maisha kimpira na mpaka hapa ulipofika sasa hivi.
Mimi babu nimezaliwa miaka takriban 33 iliyopita, 34 tuseme sasa hivi 34 iliyopita. Nimezaliwa Kilosa Morogoro, lakini nimekulia Dodoma. Nimepata elimu yangu katika shule ya sekondari, shule ya primary Mazengo Dodoma. Na baadaye nikachaguliwa kwenda sekondari katika shule ya Dodoma sekondari. Baadaye nikapata bahati wakati niko form 3 nikachaguliwa timu ya taifa ya vijana. So nikaja kwenye timu ya taifa ya vijana ya under 20. Hivyo ikawa inaniwia vigumu kuwa nasoma Dodoma alafu nacheza timu ya taifa, kwa sababu ilikuwa muda mrefu natakiwa niwe camp, kwa sababu tulikuwa kwenye mashindano ya vijana ya under 20 Afrika. Unaweza kukuta kwamba baadaye nilikuja kujiunga na shule ya sekondari ya Makongo, nikamaliza elimu yangu kidato changu cha 4 Makongo, baadaye nikamaliza form 6 Makongo. Baada ya hapo kwa kweli nikawa kiukweli nikabase sana kwenye mpira, ndipo nilipoingia Simba mwaka 2000. Nakumbuka namaliza form 6 direct na kwenda kujiunga na klabu ya Simba. Maisha yangu yakawa nikiwa ndani ya klabu ya Simba kutoka hapo nilipojiunga na Simba 2000 mpaka nafikiri 2008 ambapo niliondoka Simba na kuelekea Uarabuni. Lakini baada ya hapo mimi nilipotoka Uarabuni niliporejea hapa mwaka 2011 nikajiunga na klabu ya Azam, lakini baadaye nikiwa nasoma katika chuo cha biashara CBE, na hatimaye Mungu amenijalia nimemaliza diploma yangu ya marketing CBE, na hivi niko kwenye mchakato nafikiria kwenda kuchukua bachelor CBE. Nafikiri mnamo mwezi mwakani mwezi wa pili nitakuwa niko nimeanza elimu yangu ya shahada ya degree pale CBE.
Na labda mbali sasa na taaluma nyingine ambayo unayo ya elimu ya biashara, na soka unaliendeleza vipi hapa nchini kwa kupitia taaluma yako ya soka?
Mimi ni mwalimu wa stage ya pili ya maana intermediately, lakini bado na shauku kubwa, ni mjumbe wa TFF, lakini bado na shauku kubwa kuweza kufika kupata angalau Euro class B. Niko katika mikakati ya kutaka kusafiri kidogo. Mungu akinijalia nikipata hela kidogo, nafikiri nataka kwenda kujisomesha mimi nchini Sweden. Nimepata mwaliko wa rafiki yangu Nyupi mwa kikosi, akina Humphrey, akina Sheani, wamekuwa watu wa karibu, nikiwa nawasiliana nao wakini encourage, wewe unaweza kuwa mwalimu bora, tumekuona wakati tunatusimamia ukiwa kama kiongozi wetu. Amini Pawasa unaweza kuja kuwa mwalimu bora, lakini njoo Ulaya usome angalau UEFA Class B, then nitarudi. Shauku yangu siku moja kuja kuwa mwalimu wa timu ya taifa ya Tanzania. Hili lilipo sana kwenye roho yangu, lakini tu ni vile bado mambo ya maisha yamekuwa yakiwa na mbio za hapa mchaka mchaka wa hapa na pale, katika hali ya kujiweka vizuri, na nafikiri siku za usoni nitaingia rasmi kujikita kwenye ukocha.
Na labda sasa ni miaka 34 ni mingi, labda kwa sasa hivi sasa Pawasa ni baba wa familia au bado?
Mimi ni baba familia actually, na mtoto mmoja, na mtoto wangu mmoja ambaye Mwenyezi Mungu amenijalia amemaliza juzi darasa la 7 na amepata matokeo mazuri, lakini kwa sasa bado zaidi najipanga, nafikiri bado na muda kuweza kuja kupata mbele familia kubwa, lakini kwa sasa bado kidogo najaribu kuweka mambo ya shule, nimalize pilika pilika za shule, na huku bado nikiwa najipanga na biashara zangu kuweza kuwaandalia. Unajua maisha yamekuwa hali kidogo, maisha yamekuwa makubwa. Uchumi umepanda, hali ya mwendo kasi wa maisha umekuwa iko mbio, thamani ya pesa imekuwa kubwa, kwa hiyo shule gharama, kila kitu sasa hivi ni hali, na unaweza kuta kwamba lazima ucheze kwa step, lazima ujipange, si kukurupuka tu kwa sababu fulani kafanya no. Na mimi naishi vile mimi Pawasa ninavyopenda kuishi, kwa hiyo kidogo nina muda safari kidogo, lakini baadaye nafikiri nitategemea kupata familia na kuweza kujiendeleza zaidi katika medani ya ukocha.
Labda kwa kumalizia sasa, unamshauri nini kijana ambaye kwa sasa hivi yeye ana taaluma ya soka na anapendelea afike pale ulipofika wewe?
Nitakwambia kwanza, mpira ni biashara nzuri zaidi. The best football in the best industry, factory industry in the world sasa hivi is all about football. Ndio mchezo ambao unaweza kulipwa hela nyingi kwa muda mchache. Mpira ndio kitu ambacho kinaongoza kuwa wachezaji sasa hivi ndio watu ambao wanaongoza kuwa na pesa. Ukiangalia wenzetu wa Ulaya, achilia watu wa Ulaya kija Afrika, angalia wakina Tresor Mputu, angalia watoto wa South Africa, kina Kuni. Unaweza kaangalia watu wanaendesha magari ya kifahari, wanajenga manyumba. Mimi nataka kusema ifike sehemu wachezaji tubadilike, wachezaji tuwe na taswira tofauti na zamani. Ninataka ningefarajika kuona napita mjini nakuta shopping mall, nakuta shopping mall kama lile Mlimani City likiwa limeandikwa Samatta Shopping Mall. Leo nikute napita sehemu nakuta Ulimwengu Investment, nikute Juma Kaseja Investment. I be really so proud of that kwa sababu kiukweli ukiangalia vijana wetu, ndugu zangu, wadogo zangu wamepata opportunity ya kuweza kupata, wamekuja kwenye kipindi kizuri, kipindi ambacho viwanda, niseme makampuni yameingia kwenye mpira, kwenye tasnia ya mpira. Naweza kuangalia kuna fursa sasa ya makampuni mawili kudhamini timu moja. Kwa hiyo mimi nasema waitumie hii hela yao wa invest. Na vile vile wazazi waruhusu watoto. Wenzetu wazungu wamekuwa wakijaribu kujua kugundua vipaji vya watoto wakiwa na umri wa miaka 5 mpaka 10. Jaribu kuangalia mtoto wako yuko concentrate kwenye football, kuna academy zinafunguliwa, aende kwenye academy, wapeleke watoto kwenye academy. Hao watoto watakuja kuwasaidia baadaye kwenye maisha yao. Mpira umekuwa sio ule mpira wa zamani wa kina Boniface Pawasa, utoke Makongo, unapanda daladala, unaenda unarudi, unapata hela, unanunua angalau tu kwa kiwanja labda unajenga. Lakini sasa hivi wachezaji wanakuwa wanamiliki nyumba tatu. Nasikia wachezaji wengine wana nyumba mbili, wana nyumba tatu. Fika sehemu na si tu kulimbikiza, lakini unajenga nyumba lakini kwa vision. Unajenga nyumba, jenga nyumba, unajua hii apartment na hizi apartment itaniingizia kwenye kipato changu kwa sababu ya maisha yangu. Lakini kingine ni kwamba wachezaji wa sasa hivi lazima wajue kuweka, wawe na akiba. Maisha baada ya mpira, Mwenyezi Mungu anaweza kukupa miaka 100. Maisha baada ya mpira ni marefu kuliko kipindi cha kucheza mpira. Na baada ya kucheza mpira huwezi kuamini, leo unaweza kuwa unaumia, unapata injuries ambazo leo huwezi kuona effect zake, lakini ukifikia miaka 35, miaka 40, miaka 50 utaanza kusikia magoti uliumiaga mwaka 2014. Baada ya miaka 10 baadaye unakuja kusikia ile injury pain yako unakuja kusikia. Sasa lazima wawe wana kiasi cha matumizi, lazima wawe discipline especially out of the field, nje ya uwanja. Ukiwa na heshima nje ya uwanja ndio unavyoweza career yako ya mpira inaweza kuchukua muda mrefu.
Wajue kujitunza, wapungue, waogope usiku, waogope vitu ambavyo kabisa automatically wanajua ni vina athari na mcheza mpira. Let's say sigara imeandikwa kabisa it kills, pombe imeandikwa kunywa pombe ovyo, unasikia matangazo. Kwa hiyo lazima kinachosemwa yani kipo, lazima tujifunze kutokana na reality. Ni vigumu kukiona katika kipindi hichi, ni vigumu kweli kuliona na ni vigumu kuamini Pawasa anachokisema katika kipindi hichi, especially kwa masuperstar, wachezaji ambao wako kwenye rank ya juu, ni vigumu kuiona. Lakini mimi najaribu kusema mimi nimepita huko. Mimi nimekuwa mmoja kati ya wachezaji maarufu nchi, nimekuwa mmoja kati ya wachezaji masuperstar ndani ya nchi, lakini nimekutana changamoto, nimekutana na majaribu mengi. So ni fursa yangu, ni muda wangu kutoa nasaha yangu kusema wachezaji wajaribu kuogopa usiku, wajaribu kujitunza, wajaribu kuwa na kiasi, wajaribu kuja kuweka akiba kwa sababu ya maisha yao ya baadaye. Maisha baada ya mpira ni marefu zaidi Mwenyezi Mungu akikupa uhai kuliko kipindi ambacho unacheza mpira. So tasnia football, age of football, kucheza mpira kwa especially in Africa, it's not more than 15 years. It's be an end of the story. Sasa baada ya miaka 15, what next? Utafanya nini? So wajaribu kujiwekeza, wajaribu kuweka vibanda vya kuweza kujikinga baada ya mvua, wakati baada ya kuretire. Lakini pia watu wawe na changamoto, kama wanapata extra wajaribu kuweka invest kwa sababu ya kuweza kuwaingizia kipato mara baada ya kumaliza professional yako ya mpira. Lakini wakati huu pia niwape changamoto, wajaribu kutafuta kujiongeza, kuweza kutafuta elimu baada ya kuandaa maisha yake baada ya mpira atafanya nini, what next after football, finishing football playing. Kwa hiyo wajaribu kwenda elimu ya jioni, elimu ya watu wazima ipo. Muda ule ambao wanapenda wanakuwa kwenye mapumziko jioni, unakwenda chuo pale CB, unakwenda chuo cha ustawi wa jamii, unajipatia kitu chako kingine ambacho kitakuja kukupa wewe, kukupa relief au kukupa nafuu na kupunguza stress mara baada ya kuacha kucheza mpira.
Naam, asante sana Pawasa.
Asante sana kaka, karibuni sana.
Na mtazamaji, huyo ni Boniface Pawasa, lakini pengine kwa wachezaji wale ambao ni vijana, ujana umewaandama vichwani, nafikiri pengine wakifanyia kazi maneno mazuri kutoka kwake Boniface Pawasa wanaweza wakafika mbali zaidi kisoka kama tunavyomuona Boniface Pawasa sasa hivi. Ukiacha taaluma ya mpira, lakini anafanya vitu vingine, ana taaluma nyingine ya biashara na ndo anayoifanyia kazi mpaka sasa hivi. Hii ni show Kabambe Sports and Games, SPOGA SHOW ya Mlimani TV. Na mtazamaji wa Mlimani TV, tunaendelea na show hii Kabambe Sports and Games SPOGA SHOW ya Mlimani TV. Leo katika makala ya wiki, Sports Lady Safina Sheshi ametuandalia makala inayohusu historia ya kuanzishwa kwa michuano ya CECAFA Challenge Cup, michuano ambayo kwa sasa imesimamishwa kwa muda kutokana na mwenyeji wa michuano hiyo Ethiopia akijitoa kuandaa michuano hiyo. Sports Lady Safina Sheshi anafafanua zaidi historia ya michuano hiyo ya CECAFA Challenge Cup, kuanzishwa kwake, na je, ni jina ambalo lilitumika miaka ya nyuma ni lipi la michuano hiyo ya CECAFA Challenge Cup?
Karibu mtazamaji wa SPOGA SHOW ya Mlimani TV.